Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu wa katika Yerusalemu, Samaria yote, Uyahudi hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu alibariki neno lake. Amen. Nataka nizungumze kidogo kwa habari ya nguvu. Sema nguvu. Nguvu. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kimeandikwa na msomi sana, Dr. Luka, na ni kitabu cha kihistoria kinachozungumzia historia ya kuzaliwa kwa kanisa la Kipentekoste lililojaa nguvu, kwa sababu unapozungumza Upentekoste ni nguvu. Jamani, amen. Unapojitaja kama mimi ni Pentekoste, ishara ya kwanza ni nguvu, kwa sababu Mpentekoste sio mtu wa kawaida na watu wengine, na kinachotutofautisha ni nguvu, na hiyo nguvu haipo kwa maneno, ipo kwa matendo, kwa sababu iko ndani yako na inatakiwa iishi ndani yako. Sema amen. Sasa Luka katika uandishi wake amekigawanya hiki kitabu katika namna tatu. Ya kwanza amekigawanya kulingana na zile aya zake, amini zile sura zake, kwamba kina sura 28 na katika kila sura kuna matukio kadha wa kadha. Jamani, amen. Kina mistari 1001. Lakini namba mbili amekigawanya kupitia mlango wa mstari wa 8 niliosoma, kwamba kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 7 ni ushahidi wakiwa Yerusalemu, na sura ya 7 mpaka ya 12 wakiwa Uyahudi na Samaria, na sura ya 12 na kuendelea wakiwa mwisho wa nchi, kulingana na kiongozi aliyekuwepo kwa wakati huo, ambapo sura ya kwanza hadi ya 12 kiongozi mkubwa ni Petro, na sura ya 12 mpaka 13 mpaka 28 kiongozi mkubwa ni Paulo. Amen. Kidogo napata shule alafu nianze kuhubiri. Jamani, amen. Jamani, amen. Na Mpentekoste wote hiki kitabu natakiwa ukimeze chote. Kiwe wapi? Kichwani. Amen. Sipendi sana wanaozunguka, sijui kunakuwa na shida gani. Petro, na sura 13 mpaka mwisho kule kiongozi ni Paulo. Na sura ya kwanza tunamwona Petro anachagua viongozi kukava nafasi ya Yuda Iskarioti, anachaguliwa Matia. Sura ya pili tunaona Petro anasimama kwa ujasiri kuhubiri, na kwamba hili jambo mnaloliona si kwa watu wamelewa, si kwamba wamelewa, bali ni ahadi iliyonenwa na kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba nyakati za mwisho Mungu ataachia Roho wake kwa kila wenye mwili ambao ni sisi. Na sura ya tatu Akiwa na Yohana saa 9 anaenda hekaluni kusali, wanamkuta kiwete pale. Biblia inasema tangu kuzaliwa alikuwa ni kiwete, akiwa omba omba wa kuomba sadaka. Siku hiyo wakamwangalia kwa mwangalio mpya, wakamwambia leo hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndipo tukupacho. Kwa jina la Yesu inuka uende. Wakampa jina la Yesu. Kwa nini walimpa jina la Yesu? Walijua akipata jina la Yesu amepata pesa, amepata utajiri, amepata kila kitu. Biblia inasema akainuka kwa shangwe, anakimbia na kurukaruka ndani ya lile hekalu. Taarifa ikaenea kote, watu wakajua yule mwombaji ameponywa, kwa sababu walijua matendo ya miujiza yamezimishwa kwa sababu ya Yesu kufa, lakini kumbe ndipo yalipoanza upya. Ndio maana Yesu mwenyewe alisema mtafanya zaidi ya yale niliyofanya, na matendo ya miujiza yapo hata leo yanatendeka zaidi ya vile yalivyotendeka. Sema amina kama umeelewa sawasawa. Habari zikaenea kote, wakuu wa dini wakasikia ya kwamba kuna vijana wamebeba nguvu, mwendo ule ule, kasi ile ile, moto ile ile, wakafanya shauri wawazimishe. Biblia inasema sura ya 4 wakamshtaki Petro pamoja na Yohana kwenye baraza, wakastopisha wasihubiri. Lakini Petro akiwa na Yohana wako mbele ya baraza, wanamtetea Yesu Kristo, wanasema hatuwezi kumsikiliza mwanadamu, tutamsikiliza Yesu. Hatuwezi kunyamaza, tutahubiri Injili. Hatuwezi kunyamaza. Hili ni kanisa la matendo, lazima na sisi tusinyamaze, Injili ihubiriwe. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Akakana, kanisa likaendelea kumwombea, lipoendelea kumwombea, sura ya 4 mstari wa 25 na kuendelea, tunaona wapo katika maombi, na ule mstari wa 31 sura ya 4, Biblia inasema walipokuwa wamekusanyika mahali pale, Roho wa Bwana akashuka mahali pale pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha tena. Kwa hiyo Roho akashuka tena akawapa dozi ya pili. Nataka Roho leo akushukie upate dozi ya pili. Sema amina. Maanake kama ulijazwa bado unahitajiwa kujazwa. Kama ulijaa jana na leo ni Jumapili, ni tarehe mpya, unamhitaji Roho wa Baba, unamhitaji Roho Mtakatifu. Sura ya 5 Petro anaongoza ibada ya changizo, wanachangiza mahali pale. Biblia inasema mtu mmoja Anania pamoja na mkewe Safira wakauza kwa siri, wakaficha kwa siri sehemu ya kile walichokiuza, kwa sababu walikubaliana ya kwamba tutauza mashamba yetu, tutafanya chochote tutakachokifanya, kile kipato tutakileta miguuni pa mitume, lakini wao wakaficha. Ndipo Petro akiwa katika roho anachangiza lile changizo, Anania anaingia pale, ewe naye anaulizwa, anaambia tazama hiyo miguu wamepeleka kuzika mume wako pale pale, naye akafa. Maanake nini? Mungu hapendi udanganyifu. Mwambie mwenzio, Mungu hapendi udanganyifu. Sura ya 6 Petro anaongoza uchaguzi, wanachagua. Ukisoma sura ya 6 mstari wa 3, basi ndugu zangu, na tuchague watu 7 miongoni mwenu tulioshuhudia kuwa ni wema na wamejaa nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu, wenye hekima na wenye imani. Kiongozi lazima uwe na hekima, uwe na imani. Sema amen. Kiongozi lazima uwe na hekima na uwe na imani. Imani ni kuona visivyoonekana, kwenda yani kama unasema hapa kuna njia, kama wengine hawaoni, lakini kiongozi unaona. Sema amen. Sema tena amen. Roho anahubiri, Biblia inasema anahubiri, ishara na miujiza viliambatana naye, lakini maneno yake yalijaa uweza na neema. Yalipojaa uweza na neema, alipoanza kuhubiri, wale watu wanamsikiliza wakaanza kutetemeka, wakachomwa mioyo, wakaona huyu mtu sio wa kawaida. Sura ya 8 wanaibuka na kupiga mawe, anakufa kifo cha ushindi akiwa angali anahubiri Injili, na Injili imekamata mioyo ya watu na watu wanashangaa. Jamani, amen. Ile sura ya 8 tunaona kanisa linateswa, wakina Ainea alikuwa anaumwa, anamponya. Anakutana na Tabita au Dorcas, anafufuliwa. Jamani, amen. Paulo anaanza ni kazi, anaambia nitengeni Paulo na nani kwa kazi, kwa kazi walioitiwa. Ndipo safari ya kwanza misheni ya Paulo inaanza huko Antiokia, na ndiko nguvu ya injili ilitembea Antiokia. Maanake ile injili iliwakaa watu wakabadilika hadi kutembea hadi kusema, kila alionekana wa njia ile wakasema haya Makristo haya, haya Makristo haya, haya ni Makristo haya. Na ndio tabia tunayotakiwa tubebe. Sema amen. Hata ukisimama chochoroni wajue hawa ni Wakristo wa Pentekoste, walokole, waliookoka. Sema amen. Ndipo mara ya kwanza jina wa Kristo linaanzia hapo. Anafungua makanisa manne huko Listra, Derbe, ile Ikonia, Pisidia na maeneo mengine, kuanzia sura ya 13 mpaka sura ya 15. Alafu sura ya 16 safari ya pili ya misheni ya Paulo akiwa Filipi, anaenda Tesalonike huko maeneo ya Makedonia hadi Korinto. Alafu sura ya 18 mstari wa 23 safari ya tatu ya Paulo anaingia Efeso. Jamani, amen. Anafungua makanisa huko, maana yake ni hata mwisho wa nchi, kazi inaendelea. Sasa viungo hivyo nilivyokupatia vinaonesha matokeo kutoka katika ule mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea. Ndipo nataka nisimame hapo kwa dakika chache. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa. Maana ili uwe na nguvu lazima ndani yako Roho Mtakatifu aje. Hauwezi ukawa na nguvu kama huna Roho Mtakatifu. Maanake usipokuwa na Roho Mtakatifu wewe ni dhaifu, hauna nguvu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu wewe ni Kristo wa kawaida sana, ambaye mashetani yatakuonea, wachawi watakuonea, mizimu itakuonea, kwa sababu huna nguvu. Jamani, amen. Hauna nini? Nguvu. Biblia inasema hivi, wenye nguvu ndio wanafanyaje? Wanatawala. Wenye nguvu ndio wafanyaje? Wanatawala. Ili uweze kuutawala ulimwengu wa roho lazima uwe na nguvu. Ndio maana Paulo katika Efeso anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nini na nyama. Maanake tunashindana na falme, tunashindana na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Ili tushinde lazima uwe na nguvu. Sema amen. Nasema hivi, ili uwe na uwezo wa kukanyaga falme za kipepo, falme za kichawi, falme za kila namna, nguvu za giza, lazima uwe na nguvu, lazima uwe na nguvu. Yaani utoke kwenye hali ya kawaida uingie kwenye hali ambayo sio ya kawaida. Na ili uingie kwenye hali ambayo sio ya kawaida, lazima ukubali kunyenyekezwa kwa Mungu aliye hai na kuomba nguvu na uwezesho wa Roho Mtakatifu kuyatawala maisha yako. Ni Roho Mtakatifu pekee aliye na uwezo wa kukupa nguvu na wa kukufanya usio wa kawaida. Sema amen. Tunaweza tukahubiri mahali popote, nikasimama mahali popote, nikatangaza chochote kwamba wachawi hamna chochote, mizimu hamna chochote, sijui machifu hamna chochote. Kama sina nguvu siwezi, lakini na uwezo wa kutangaza chochote, hatari yoyote kwenye ulimwengu wa roho, nikiwa na power. Sema nguvu kwa jina la Yesu. Nguvu. Bila nguvu utaonewa, bila nguvu utanyanyaswa, bila nguvu utateswa. Na ukiangalia watu wengi Upo ndani yao. Nataka nikutie hamasa leo ya kwamba ujawe ile nguvu ya Roho Mtakatifu, na kanuni ya kujaa, anza kutengeneza shauku, anza kutengeneza kiu. Biblia inasema yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe, aje kwangu anywe. Na mimi nataka kwa dakika hizi nitakuombea, Roho Mtakatifu ataenda kushuka ndani yako, hautakuwa wa kawaida tena. Sema amina kama naelewa sawa sawa. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa, anazungumza matokeo, nanyi mtakuwa, manake vile mlikuwa mtabadilika. Baada ya Roho Mtakatifu liko badiliko. Badiliko la kwanza, Roho Mtakatifu anakufanya uwe shahidi, shahidi, shahidi. Maanake nini? Shahidi wa matendo makuu ya Mungu. Popote unapoenda unaeleza matendo makuu ya Bwana. Popote unaingia unaeleza matendo makuu ya Bwana. Leo watu wanaogopa kushuhudia kwa sababu viwango vya Roho Mtakatifu ndani yao ni vidogo. Hawezi kuwashuhudia wengine kwa sababu tabia alizonazo hazifanani kama ni mlokole. Hawezi akawaambia wengine Yesu anakupenda, kwa sababu akiangaliwa yeye tayari anakosolewa kwamba kwa hapa una kigezo cha kuniambia habari za Yesu, kwa sababu Yesu tunamjua, tabia ya Yesu tunaijua, tabia ya Kristo tunaijua. Sasa ili ufanyike shahidi, lazima ujae Roho, lazima uwe na nguvu. Nataka nikwambie, hautaona haya ya kuwakaribisha watu ibadani.
Sikiliza, kanisa kubwa kama hili hapo, mchungaji, naomba niwape ya kwao kidogo. Kanisa kubwa kama halitaki kukosa wageni. Wageni wakose kanisani. Mkiona wageni hawaji kanisani, nyie mna vimdomo, hamna neno. Hapa nakuwa mwinjilisti. Sawa? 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 Unafikiri ukinyea kambi watu watakuja? Sio unasikia nani? Harufu ya mafuse manini? Sasa mimi ninachoshangaga wambea wengine, yeye mwenyewe anakuja hapo hapo kanisani, si ndio? Alafu anapasema vibaya na majirani wanajua. Huyo hajatofautiana na mtu ambaye mpo kwenye kundi anajamba, alafu yeye mwenyewe atakuwa wa kwanza, nani kajamba? Kanisa hili wanatakiwa wageni waje wengi. Amina. Kazi ya kuwavuta wageni sio ya mchungaji wala sio wazee wa kanisa. Ni wewe unasemaje juu ya kanisa lako? Yaani amina. Hata kama unaona kuna madhaifu, ya kwetu ni ya kwetu, si ndio? Si ndio? Lakini liseme vizuri kanisa. Ishaona hao mitume na manabii wanaandaa mkutano. Wamewafundisha washirika kulisemea vizuri nini? Kanisa. Kumsemea vizuri nani? Mchungaji. Wao kule hawana wazee wa kanisa, ila wanaita watendaji, watenda kazi. Yaani hao hili baraza inaitwa watenda kazi. Sawa? Wanawasemea vizuri watenda kazi wa hilo kanisa.
Kama umefurahi ongeza makofi na vigelegele. Mwambie mwenzio kuwa shahidi. Mwambie mwenzio kuwa shahidi. Mwambie mwenzio kuwa shahidi. Kuwa shahidi. Lazima watu
Wafurahie kanisa lako kwa maneno mazuri. Wangapi hapa wamewahi kuuguza? Wengi tumewahi kuuguza. Vipi? Mwambie bwana usinijambie hapo, anza kusema mwenyewe nani kajamba. Sawa? Hili ni kanisa lako, ni kanisa la Mungu. Ndio maana upo na wewe hapa.
Furahie. Sema amen. Sema amen. Nasema nifurahie.
Sawa? Lifurahie. Lisemee vizuri.
Na mchuzi na chumvi inaruhusiwa. Kwa sababu gani? Unafanya kazi ya kuwavuta watu. Mtu akiokokea hapa kanisani si rahisi kurudi wapi? Nyuma. Mara nyingine hata mnaweza mkafanya mikutano watu wakaokoka, lakini akishaingia tu kanisani anakuta mastori fulani haya, sasa nikiwa huku basi ndo nani, kumbe na kwenye matatizo tu, bora nibaki duniani. Mimi mchungaji nilifanyaga operation kanisani kwa kuwachomoa wambea wote kanisani. Wambea wanaharibu kanisa baba. Wambea. Yaani sio wanaotoka Mbeya. Sio wanaotoka kule Mbeya kwetu. Namba 2, mtakuwa. Kinachobadilika ni tabia. Sema tabia. Cha kwanza, Roho Mtakatifu akija kwako unabadilishwa nini? Nimesema unakuwa shahidi. Yaani ile ni automatic tu, unakuwa shahidi. Kifua kinajaa. Unaanza tabia inabadilika. Tabia inabadilika. Hatutegemei umejaa Roho Mtakatifu. Yaani umeokoka, umejaa Roho Mtakatifu, bado ni mzinzi, bado mchawi, bado mwongo. Maanake ni tabia inageuzwa. Sasa watu wengi wapo kanisani lakini tabia hazijageuzwa. Tabia hazijafanya, hazijageuzwa. Yuko vile vile kavu kama jiwe. Kavu kama jiwe. Yaani hakuna badiliko la ndani. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako ni kuleta badiliko ndani yako. Lazima uanze kuishi badiliko. Jamani, amina. Ishi badiliko. Kwa anapokuja kwako anafanya mageuzi. Kwa hiyo anaasili tabia, anaondoa tabia ya asili, tabia ya dhambi, anaingiza tabia ya kiungu ambayo ni utakatifu. Jamani, amina. Tabia ya kiungu ambayo ni nini? Ni utakatifu. Kwa hawezi ukaishi
Wapi? Wamekamatwa, lakini wanaanza pale na sifa, alafu wananukuu, Mola wewe ulisema katika neno lako kwa kinywa cha mtumishi wako Daudi ya kwamba mataifa wameinuka na ghasia, lakini hawalaumu. Yana amina, yana amina. Ni mahali pachache ambapo utakuta Ayubu mwenyewe alinung'unika, lakini Ayubu yeye mwenyewe alikuwa anadeclare ushindi. Najua mteteaji wangu yu hai na atasimama katika nini? Katika nchi. Najua mteteaji wangu yu hai, ijapo mwili wangu umeharibika, lakini najua mtetezi wangu yu hai. Hata kama wote wanikataa, najua mteteaji wangu yu hai. Hata nisipendwe na yoyote, najua yuko mmoja alinipenda, anaitwa Yesu. Najua. Sio umechukiwa tu kidogo, umesema tu kidogo na hama kanisa. Hama. Utakuwa Mwakihamile. Utabatizwa jina utakuwa ni Mwakihamile. Haleluya. Wacha niishie hapa. Msimame. Simama kwa miguu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa. Nilisema namba 1 shahidi, namba 2 tabia mpya, namba 3 unarudishwa katika asili yako ya kiungu. Amen. Amen. Asili yako ya kinini? Ya kiungu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu sio kitu, ni Mungu. Amen. Ni Mungu. Yaani Mungu Baba, Mwana, si kwamba wako watatu. Ni Mungu huyu mmoja anajifunua katika namna tatu, kama Baba, kama Mwana, kama Roho. Mungu ni huyu mmoja. Kwa Roho Mtakatifu, tunapozungumza Roho Mtakatifu hatuzungumzi kitu kipya, tunazungumza nguvu na Mungu mwenye nguvu, mwenye madhihirisho. Jamani, amina. Mwenye nini? Madhihirisho. Sasa unapokuwa anakurudishia asili ya kwako, na asili yetu ni ushindi. Jamani, amina. Asili yetu ni nini? Ushindi. Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu. Shetani akutese vya kukutesa, lakini bado ushindi wa kimungu uko pale. Fuatilia mateso ya hawa Wakristo, waliteswa. Paulo anasema nilipigwa viboko 40 kasoro ngapi? Lakini umeona ameshindwa. Umeona ameshindwa. Roho Mtakatifu anakupa asili, winning nature, asili ya kushinda. Popote walikutana na mambo magumu walishinda. Popote walikutana na mateso walishinda. Jamani, amina. Ukiona mtu fulani alishindwa, maana yake kuna namna alikata nini? Tamaa. Hata wale waliokufa, usije ukafikiri kufa ni kushindwa. Kufa ni kushinda. Jamani, amina. Hata Yakobo anapigwa mawe ameshinda, amekufa katika nini? Ushindi. Na leo kile naongea, Stefano anapigwa mawe akanyanyua mikono, Baba wasamehe, hawajui walitendao. Ungekuwa ungepromosha matusi hadi ya nguo. Asili imerudi. Sikiliza, usiwaze vile anavyokutesa adui, anakatisha tamaa urudi nyuma, lakini ushindi ni asili yako. Nasema ushindi ni asili yako, na usiwe na kauli ya kushindwa shindwa, kuwa na kauli ya kushinda. Kinywa chako kinene kushinda. Hata
Yoyote. Mimi ninamwendea kwa jina la Bwana wa majeshi, yale ambayo yeye ameyatukana. Yeye ameyatukana, amemtukana Mungu wetu. Mungu huyo huyo aliyemtukana ndiye naenda kumuonesha kuwa na uwezo.
Daudi alipokuwa akipiga kinubi, Sauli akaandaa mkuki amuue. Alipoandaa mkuki amuue, Daudi akiwa ameshika kinubi anapiga, akakwepa ule mkuki, akaweza kushinda. Nami nataka nikwambie utashinda ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema akaamua kukimbilia Rama alipokuwepo Samueli. Anaenda kule Rama, wanafanya ibada pamoja na manabii wengine. Biblia inasema Sauli akaamua kutuma wajumbe, akatuma mjumbe wa kwanza aende Rama. Alipofika Rama anauliza, Daudi yuko wapi? Wanasema tazama, yuko Nayosi pamoja na Samueli. Anaenda pale Nayosi, anakuta Daudi pamoja na Samueli na manabii wengine wanatabiri. Biblia inasema Roho wa Bwana akawa juu yao, manake Roho wa Bwana akawavamia, wakaanza kutabiri pamoja na Sauli. Akatuma wajumbe mara ya pili waende tu kwa Daudi kujua Daudi yu hali gani na yuko wapi, namna ya kumuua. Lakini bado kwa sababu Daudi asili yake ni ushindi, kwa sababu yuko na Roho Mtakatifu. Wale watu wa mara ya pili wameenda pale na wao wakatekwa na Roho. Hebu nyanyua mikono yako juu, ninataka leo utekwe na Roho. Sema amina. Utatekwa na Roho. Akatuma wajumbe mara ya tatu, wakaenda mahali pale, wakafika Rama, wanauliza habari ya Daudi, wanamwambia Daudi yupo Nayosi anatabiri pamoja na Samueli. Wale wajumbe walipofika mahali pale, wanakuta Daudi yuko na tabiri. Napata picha ya kiroho tu, kama Roho Mtakatifu alikuwepo pale, wote wale watatu wajumbe makundi matatu wakatekwa. Manake yakini Daudi alikuwa hayupo kwenye maombi ya kawaida, alikuwa anaomba ananena kwa lugha. Wingu la Roho Mtakatifu lilifunika pale, lilipofunika pale, wale wajumbe hawarudi, wale wajumbe hawakurudi. Biblia inasema yule Sauli akaamua aende mwenyewe yake pale pale, akamvamia Sauli, akaanza kukro, anatembelea magoti mpaka anaingia Nayosi. Alipoingia Nayosi, nguvu ya Baba iko kwa wingi, Roho Mtakatifu ametawala kwa namna isiyo ya kawaida. Biblia inasema akavua nguo zake akabaki uchi, anatabiri, amekamatwa na Roho. Nasema kwa jina la Yesu, Roho akukamate, Roho akukamate, Roho akukamate.
Hebu nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu.
Yatabasekete.
Sauli akakamatwa na Roho, akaanza kutabiri. Wao walikuwa na nia mbaya juu ya wale watu, lakini ndani yako wewe upo na nia njema ya kutaka kukutana na Bwana, ya kutaka kukutana na Baba. Nataka leo mwambie Baba, nataka nikutane na wewe, nataka nikutane na wewe. Hebu kila mmoja simama, nyosha mikono yako juu. Ninaona wingu la Roho liko mahali hapa, ninaona Roho Mtakatifu iko mahali hapa. Kama aliweza kuvamia Nayosi, nyumba hii na ivamiwe kwa jina la Yesu. Nyumba hii na ivamiwe kwa jina la Yesu. Nyumba hii na ivamiwe kwa jina la Yesu. Roho Baba avamie mahali hapa. Roho Baba avamie maisha yako. Roho Baba avamie maisha yako. Nyanyua tu mikono yako juu, utaona nguvu ya Baba isiyo ya kawaida, utaona nguvu ya Roho isiyo ya kawaida, utaona majilio ya Roho isiyo ya kawaida. Mwambie Baba, niko mahali hapa. Yesu, nipo mahali hapa, nahitaji Roho wako, nahitaji Roho wako, nahitaji Roho wako. Roho Mtakatifu yupo tayari, Roho Bwana yupo tayari, Roho Bwana yuko tayari, Roho Bwana yuko tayari. Ninajisikia kuomba na wewe, labda unasema mchungaji, ni kweli nina shauku yangu ya kujaa Roho Mtakatifu. Nataka ninapoanza mwaka nianze na nguvu mpya, nianze na Roho wa Baba, nianze na Roho Mtakatifu, ili nisije nikaona mwaka.
Rakapasaka isarabaya ritokosayabakayekete. Nyanyua tu mikono yako juu, nyanyua tu mikono yako juu. Roho Mtakatifu wewe, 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 Roho Bwana, wewe, Roho Bwana, wewe, Roho Bwana, wewe, watoto wako wako tayari, wanao wako tayari, kila mmoja tayari. Hebu fungue sasa moyo wako, Roho Mtakatifu kwa lugha, njoo hapa mbele, ungana na hao watu. Kama huwezi kuomba na kunena kwa lugha, huwezi, njoo hapa mbele, ungana na hao watu. Mimi nikikuona umekaa tu hapo, ninakujia huko huko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu nyanyua mkono wako juu sasa, tengeneza shauku na kiu ndani yako, mwambie Roho Mtakatifu, kweli nakutamani, kweli nakutamani, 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 kama vile ayala atamanivyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu inakutamani Baba, nafsi yangu inakutamani Baba. Baba yuko mahali hapa, anataka kujaze, anataka kujaze, anataka kujaze, anataka kujaze. Wachungaji, naomba tuje hapa tusaidiane huduma hii, tuje hapa tusaidiane huduma hii. Tayari kuna watu wanajazwa hapa. Ita roho, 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 ita roho. Mwambie Roho Mtakatifu nijaze, Roho Bwana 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 nijaze, Roho nijaze, Roho nijaze. Tayari yuko mahali hapa. Roho nijaze, mwambie tu Roho nijaze, Roho Mtakatifu nijaze. Nataka kujaa leo, nataka kujaa leo, nataka kujaa leo. Nyanyua tu mikono yako juu, nyanyua tu mikono yako juu. Tayari nguvu ya Baba iko hapa, Roho Bwana iko hapa, Roho Bwana iko hapa, Roho Bwana iko hapa. Kuna kitu kinaanza yako, kuna kitu kinaanza kupenya ndani yako, kuna kitu kinaanza kupenya ndani yako. Ripo shaka, kuna kitu kinapenya. Unajaa Roho, unajaa Roho, unajaa Roho, unajaa Roho. Baba amelituma hili neno kwa wakati kwa ajili yako, kwa wakati kwa ajili yako. Haya,
Nguvu, ja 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 nguvu hapa, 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 hapa.
Haya, yacha maisha. Toka hapa, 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 hapa. Roho anapoingia, vyovyote vilivyotakikana, visivyotakikana vinachomoka. Pepo chomoka, pepo chomoka. Roho anaingia, pepo inaondoka, pepo inaondoka. Haviwezi kukaa giza na nuru, haviwezi kukaa pamoja. Hapa napanda nuru, giza inaondoka, giza inaondoka, giza inaondoka kwa damu ya Yesu.
Sogeza. Haya, haya, haya. Huyu sio mali yako, huyu sio mali yako. Ninaongea na wewe, huyu sio mali yako. Wewe ni pepo, pepo ninakuunguza. Moja, mbili,
tatu. Unaungua kuanzia utosi mpaka unyayo. Haya maji, haya maji, haya maji, haya maji, haya maji. Pa, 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 pa.
Huyu sio wa kwako,
Ni mali ya Bwana. Ninakutoa nguvu ya giza.
Endelea kukemea hapa mzee, chomoa hizo. Vitu vinageuzwa, kuna vitu vinageuzwa, vinageuzwa. Pepo, haya maji, maji, pepo, pepo, pepo. Hii ni moto, huu ni moto, huu ni moto, huwezi kustahimili moto. Ondoka, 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 ondoka.
Toka maji. Haya, to, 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 to. Haya, toka, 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 toka. Na kurarua kwa moto urao, kwa moto urao, kwa moto.